Mtazamaji wa Global TV, tayari nimekutana na bosi Sebastian Maganga kutoka Clouds FM pale. Heshima yako kwanza.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa brother. Pole na msiba.
Ase pole yetu sote.
Na nitaka nijue kidogo taarifa ya msiba jinsi ambavyo ilikufikia ukiwa wapi, lakini kijana huyu ambaye ametangulia mbele ya haki unamtambuaje?
Mimi taarifa ya msiba ilinikuta nikiwa nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kama unavyojua kwamba na sisi tulikuwa tuna msiba yapata siku kadhaa zilizopita, hata siku 15 hazijafika. Na tulikuwa kanda ya kaskazini. Na vile vile katika hali hiyo hiyo mimi nilikuwa nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kwa shughuli nyingine za kikazi, kwa sababu baada ya msiba ilibidi shughuli fulani zisitishwe ili vitu viendelee. Kwa hiyo zimenikuta nikiwa safarini. Na baada ya hapo basi nashukuru kwamba timu ya Millard Ayo na timu ya Clouds wengi walikuwa hapa hapa mjini. Kwa hiyo waliweza kuhudumu vile ambavyo tulitaka iwe. Kwa Mungu ni mwema sana.
Na kijana huyu Noeli ambaye ametangulia mbele ya haki, Boss Seba, labda kazi zake alikuwa ni kijana wa namna gani kama ulikuwa naye karibu?
Kwa kusema kweli, jopo zima la Millard Ayo TV na millardayo.com na Clouds Media tumekuwa tuko jirani sana. Lakini ushuhuda zaidi wa kazi ambazo walikuwa wanafanya zilikuwa ni kazi ambazo aidha zinaendeshwa na Millard Ayo na sisi tunapata nafasi ya kuzipata kama Clouds au vice versa kutokana na hali hiyo. Kwa nikiri kwamba kati ya vijana wengi sana, wengi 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 kweli kweli wenye media, yeye ni mmoja kati ya vijana ambao nilikuwa nashuhudia kazi zake. Wakati mwingine sio kwa ukaribu sana, lakini kwa sababu hizi taasisi mbili tayari zilikuwa zina mazoea na ujirani mkubwa, basi hayo yalikuwa yanafanyika katika ngazi hizo.
Ndio. Mimi Boss Seba kwanza nikupongeze kwa jinsi ambavyo umeweza kujitunza kwa muda mrefu. Mimi ni mmoja kati ya kijana ambaye nimekusikiliza kwa muda mrefu ukiwa Uhuru FM, lakini pia kuwasimamia Gangwe Mob. Nini sifa na mafanikio ya kuwa hivi tofauti na vijana wa sasa ambao unaweza kumuona miaka miwili lakini baadaye ukamuona kapoteza mpaka taswira?
Kwanza labda ni jambo la kushukuru Mungu. Mimi mwenyewe sioni hivyo, lakini umeiweka hivyo na kushukuru, lakini ni jambo la kushukuru Mungu kwa kusema kweli. Siwezi kusema kwamba nina siri au nina kanuni fulani hivi ambazo zinatofautiana na wakati mwingine, la hasha. Nafikiri tu Mungu Bwana ana mipango yake na ana miongozo yake. Lakini kusema kanuni pase hakuna. Labda tu ni navodhani, maana ni swala la kudhani. Navodhani labda kwa sababu kuna ile hali ya kujitahidi kadri ya uwezo wangu kutafuta vyanzo mbalimbali vya furaha. Navodhani viwe kwa njia ya kiroho, viwe kwa njia ya kidunia, kwa njia ya kiteknolojia, vyovyote vile najitahidi kadri ya uwezo wangu. Na najitahidi sana hata kama maudhi yatatokea, namuomba sana Mungu apunguze ile ghadhabu, apunguze ile hasira. Alikumbushe kwamba maisha ni mafupi mno. Nyewe wenyewe mnaona maisha ni mafupi mno. Kwa kuliko kukaa na vitu moyoni, kuliko kukaa na ghadhabu moyoni, kuliko kukaa na visasi, vipunguze na tafuta vyanzo vya furaha. Na wakati mwingine furaha wala sio vitu vikubwa, hata hii pumzi ni jambo la kushukuru sana.
Mimi brother sitaki nikuchelewesha kwa sababu tunaelekea makaburini, lakini nataka nikuulize kitu kimoja tu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umechonga barabara kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Na mtu ambaye asiyefahamu hawezi kufahamu na hawezi kujua, lakini kwa sisi ambao tumekusikiliza, tumeona ukifanya, tumeona umefanya makubwa sana. Unadhani wasanii wa kongwe ambao wamechonga barabara, nilikuwa nimekuona unaongea na Soggy Doggy Anter hapa, ni wapi labda wanakosea kuadapt na wasanii wa sasa hivi ili kufikia mafanikio makubwa ambayo wanafikia wasanii wa sasa hivi ambao teknolojia imeingia?
Si neno kukosea sipendi kuliunga mkono sana. Naamini kwamba kila jambo linakuja na wakati wake. Naamini kuna kizazi fulani ambacho kilikuwa na jukumu la kuweka msingi, na mara nyingi tunatambua wale ambao wanahusika na kuweka msingi hawafaidiki na msingi, hawafaidiki na nyumba.
Unaweka msingi lakini nyumba nakuja kuishi watu wengine, au watu wengine wanakuja kupanga kwa hiyo nyumba na hivyo kodi wanachukua watu wengine. Kwa naamini ni mchakato. Lakini hata hivyo katika maisha kuna aina fulani ya fani na aina fulani ya taaluma huwa kidogo ni za muda mfupi kuzidi nyingine. Sanaa na kutamba kuwa katika nafasi ya juu katika sanaa huwa ni eneo ambalo si la kudumu sana kama zilivyo fani nyingine. Unajua kuna fani au kuna tasnia ya utabibu, hususan udaktari. Sisi toka tunakuwa tunasikia daktari fulani ana uwezo huu. Tumefika umri huu bado tunaambia bwana daktari fulani bado ni bingwa. Kwa hiyo kuna nyingine ambazo ni za kudumu za muda mrefu, kuna nyingine ambazo kale kamuda ulikokuwa nako kanaweza kukusaidia kukujenga, na kakishaisha basi unahamia kwenye mambo mengine. Ni kwa bahati mbaya ukiangalia takwimu unaweza ukahisi kwamba ukiangalia takwimu za mafanikio ya kiuchumi ya walioweka msingi dhidi ya takwimu za mafanikio ya kiuchumi ambao wanaendelea, unaweza ukasema kwamba yes, kuna tofauti. Ni kweli tofauti hiyo inaweza ikaa dhahiri shairi, lakini napenda umeweka vizuri kwamba wakati huu kuna asante teknolojia, wakati huu kuna asante vyanzo mbadala na ile kuimba tu. Unaweza ukawa mwanamuziki ukawa nyota, lakini ukapata vyanzo mbalimbali vya shughuli yako vikakubeba nje na vile vya kutegemea muziki kama zamani. Lakini mwisho wa siku mabadiliko pia ya biashara, weledi na maendeleo vimeweza kuweka watu katika position nzuri zaidi ya kujua anatambua nini sasa hivi na kujua namna kukipata, au kama sio namna kupata, kushirikiana na watu sahihi ambao wanatengeza miundombinu ya kila mmoja kufaidika. Kwa hiyo ni mambo mbalimbali, lakini sitaki kabisa kutumia neno kwamba wapi walifeli, kwa sababu siamini kwamba walifeli. Naamini haya ambayo yanatokea leo ni kwa sababu kuna watu waliweka commitment, na walivyoweka commitment waweka msingi kwa mahaba zaidi kuliko kuwa na matarajio makubwa ya kuwa matajiri wa kiuchumi.
Asante, neno lako la mwisho na pole kwa msiba.
Asante sana. Mimi ni washukuru. Niendelee kuhamasisha ninyi kizazi kipya cha tasnia ya habari, kuhamasisha tu kuelewa kwamba hata haya mabadiliko ambayo yanajitokeza, hizi fursa zinazojitokeza, haya mapinduzi yanatokea kila siku, yatatuhusu kwa namna moja au nyingine. Lazima tuelewe kwamba nasi tuko kwenye ushindani, na lazima tuelewe kwamba vile vitu bora ndo vinadumu zaidi. Naamini kwamba Zuchu ni mfano mzuri, naamini kama Captain Jia Bash ni mfano mzuri. Wametutoka, wametangulia mbele ya haki, lakini hebu ona halaiki ya watu waliokuja kwa ajili ya kuwapa pole, kwa ajili ya kuifariji familia na kadhalika na kadhalika. Kwa funzo kwetu ni kwamba tuyabebe haya mazuri na tutambue kwamba hata ikiwa ni wakati gani, ubora wetu utapimwa kutokana na commitment yetu, kutokana na mapenzi yetu ya kazi, kutokana na nia yetu ya dhati kuwa katika nafasi ya kwanza. Sio dhambi kuhangaikia ile nafasi ya kwanza.
Sio dhambi kuhangaikia ile nafasi ya kwanza. Mimi ni Gabi Mtanzania, na uzuri nimefurahi sana leo kufanya interview na bosi wangu Sebastian Maganga, mmoja kati ya watu ambao nimewasikiliza before sana akiwa mtangazaji Radio Uhuru pale, na alikuwa meneja wa Gangwe Mob, na walifanya vizuri sana. Asante.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.